Mtazamaji wa kipindi hiki, halmashauri ya jiji la Mbeya ilipokea zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kutoka mradi wa kusaidia uboreshaji wa miundombinu ya shule za msingi na awali BOOST kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule za msingi ili kupunguza msongamano kwenye baadhi ya shule. Kwa kuliona hili na kuthamini umuhimu wa elimu ya msingi na awali, jiji la Mbeya liliamua kujenga shule mbili. Mosi ni shule ya msingi Benson Mpesya iliyopo kata Ilemi na pili ni shule ya msingi Tonya iliyopo kata Ilomba, ambazo kwa pamoja zimeanza kufanya kazi ya kutoa huduma ya elimu. Mstahiki Meya wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Mheshimiwa Dormohamed Issa, anaeleza namna mpango huo ulivyokamilisha shule hizo mbili ambazo zimekuwa mkombozi wa msongamano uliokuwepo kwenye baadhi ya shule, huku akifafanua jinsi Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson anavyowapigania wananchi anaowaongoza.
Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye katupa uhai na uzima, na leo tumeweza kupata muda na wasaa wa kuja kutembeleana na kuona kile ambacho nyinyi mmekifanya katika kata yetu, katika moja kata zetu za jiji, kata yetu ya Ilemi. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekifanya. Mbeya jiji tulipata fedha za busti jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 544. Katika hizo fedha tukatakiwa kujenga shule mbili mpya ambazo zinakuwa na msongamano mkubwa. Kwa hiyo tukaona shule ya Lyoto kweli imekuwa na msongamano mkubwa, wanafunzi wengi. Kwa hiyo tukapitia tujenge kwamba katika shule ya Lyoto ambaye tukasema tutajenga shule mpya na tutaipatia jina, lakini vile vile tukajenga shule ya pili katika kata ya Ilomba kwenye mtaa wa Tonya. Kuna shule kule nayo ilikuwa na wanafunzi wengi kupita kiasi. Lakini mimi niwashukuruni sana nyinyi. Lakini tatu, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge amekuwa ni chachu ya maendeleo sana katika jiji letu la Mbeya. Ninyi wenyewe mashahidi. Toka Mheshimiwa mbunge ameingia katika nafasi ya ubunge, amekuwa akitupigania maeneo mbalimbali na amekuwa ni mama wa connection kweli, tunamuita mbunge wa connection, na amekuwa mama wa connection ambaye mara nyingi au mara zote connection yake huwa haiferi na hajawahi kuferi. Dr. Tulia tukimpelekea jambo huwa analisimamia mpaka ile jambo linafanikiwa. Tumepata vyoo katika shule mbalimbali, shule ya Iwambi tulipata matundu ya vyoo, tulipata madarasa mapya kupitia mradi wa TEA kule Iganjo. Kwa hiyo hali ya kwa kweli tumeanza kuibadilisha hali ya shule nyingi katika jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa kujitahidi, lakini nawashukuru sana waheshimiwa madiwani wote kwa ujumla wao. Baraza la madiwani la Mbeya limekuwa linajua linakifanya kwa sababu madiwani tuliokuwa nao wanajitambua, wanaelewa na wanajua nini ambacho wananchi wanakitaka.
Ladislaus Magoma, diwani wa kata ya Ilemi, anaeleza jinsi shule hiyo ilivyopewa jina la kumwenzi aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini miaka ya nyuma, marehemu Benson Mpesya, ilivyosaidia kupunguza msongamano kwenye baadhi ya shule zilizokuwa na changamoto hiyo na furaha walionayo wananchi wa kata hiyo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Mstahiki Meya, kwa niaba ya wananchi wote wa kata hii ya Ilemi, nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya afya aliyotujalia sisi sote tuliokusanyika hapa, lakini kukushukuru wewe mwenyewe binafsi kupanga ziara kuja kutembelea, lakini na kuona maendeleo. Tumie nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amekuwa akipigania masuala mazima, lakini zaidi ya kuilinda na kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa mwaka 2020 2025. Vile vile nimshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson. Nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kama mwenyekiti wa kamati ya fedha ya jiji, ambaye wewe ni sehemu au ni mmojawapo wa watu ambao mliamua pamoja na maombi, pamoja na mbunge kusikiliza maombi, lakini wewe kwenye kamati ya fedha ukasema basi hili la shule hii ya busti iende Ilemi, tunakata 36. Ungeweza wewe kama mwenyekiti wa kamati ya fedha kuelekeza eneo jingine hela hizi ziende zikatumike. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Mstahiki Meya nikushukuru sana sana wewe mkurugenzi na wataalamu wa halmashauri ya jiji kwa namna ambavyo umeweza kutubariki sisi ndugu zetu wa kata ya Ilemi kutuletea shule.
Naye diwani wa kata ya Ilomba Mheshimiwa Tanebu Chaula anaeleza vile ambavyo shule ya msingi Tonya iliyojengwa kwa fedha za BOOST ilivyofanikiwa kupunguza ama kuondosha msongamano na kadhia ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya elimu kwa wanafunzi wanaoishi kwenye eneo hilo sambamba na changamoto zinazowakabili.
Nimshukuru sana sana Mheshimiwa Mbunge kwa kutuombea hela kwa Mheshimiwa Rais. Lakini nimshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutuletea mradi mkubwa huu kwenye mtaa wetu wa Tonya. Mheshimiwa Mstahiki, ilikuwa ni changamoto sana huu mtaa. Sana. Watoto walikuwa wanatoka hapa kwenda kusoma kule Relini. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Mama yetu ameenda kuacha alama, Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais wameacha alama kwenye mtaa wetu sana. Kwa hiyo niwashukuru sana. Wananchi hao hawaamini kilichotokea. Hawaamini, ni kazi kubwa iliyofanyika. Kwa mwalimu mkuu wa shule ya wapi Songwe, nikupongeze kwa usimamizi. Umefanya kazi kubwa na wenzio, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtendaji wa mtaa, mtendaji wa kata. Tumeshirikiana vizuri sana Mheshimiwa Mstahiki. Lakini na wote waliohusika, najua kulikuwa na kamati mbalimbali hapa za usimamizi. Niwapongeze, mmeenda vizuri. Changamoto iliyopo hapa Mheshimiwa Mstahiki ni maji. Maji, hii shule unavyoiona vyovyote vya kuflash. Kwa hiyo bila maji hatuwezi kufanya kazi ile shule. Najua wataalamu wetu hata jana walikuwepo, tulikuwa na wataalamu wa idara ya maji hapa. Lakini changamoto maji tumechukulia huku wakati wa ujenzi, lakini maji hakuna. Wakatushauri kwamba tubadilishe laini, kuna maji huku tunaweza tukapata ya kuja moja kwa moja hapa. Shida ni bajeti. Nikuombe Mstahiki Meya kwenye ofisi yako, kama mtatusaidia bajeti ya mpira kwa ajili kuchimba, tuko tayari sisi wenyewe wananchi kuchimba mtaro, lakini tukuombe utusaidie nani mipira kwa makadirio tulifanya mingapi?
Incoming call from +255 71346 7.
Lola tatu. Utusaidie lola tatu.
Ambazo zinakuwa shilingi ngapi?
Hivi ndivyo ambavyo zaidi ya shilingi bilioni 1.5 za mradi wa kusaidia kuboresha miundombinu ya shule za msingi na awali BOOST zilivyoboresha miundombinu hiyo na kujenga shule mbili mpya za msingi zenye muonekano na ubora unaofanana na shule za mchepuo wa Kiingereza. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Yazidu Mbita.